Masanja Television, we do gospel.
Naam, ni matumaini yangu mzima kabisa wa afya tele. Mwenyezi Mungu amezidi kukubariki na zaidi zaidi azidi kukubariki na kukuinua wewe ambaye unaendelea kuifuatilia Masanja Television kunako popote pale ulipo Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, nje ya Afrika na duniani nzima kwa ujumla. Jina langu naitwa Morris Mwana wa Mangonda ama Peter, wengi wanapenda kuniita jina hilo Petro. Na hapa niko na moja kati ya watu wakubwa sana, nimekuja kupiga naye story leo kuweza kufahamu ni namna gani anaweza kufanya mambo makubwa, kwa sababu ni mtu mkubwa sana nikimzungumzia hivyo. Ni moja kati ya watu ambao wanasherehesha shughuli ama maharusi ama event mbalimbali kwa ukubwa mkubwa kwelikweli, lakini pia ni watu ambao wameinvest muda wao mwingi sana kwenye kujitafutia mapato yao binafsi. Anaitwa nani? Anaitwa MC Simon Mzungu. Yaani unaandika MC_Simon_Mzungu, unaweza kumpata kunako Instagram account yake. Niko naye hapa kuweza kupiga naye story. Bro, karibu sana.
Asante sana mtumishi, na nimefurahi kuwa ndani ya nyumba Masanja TV.
Tulikuwa tukipiga story kaniambia historia yako, yani ulikuwa ni ndoto kuwepo Masanja Television. Hebu tugusie kidogo hapo. Ndoto kivipi?
Kabisa. Of course nafikiri imekuwa sehemu ya ndoto hii kwamba kuanzia mwanzo wakati mtumishi ana dream anasema nitakuwa na MTV, nilikuwa naangalia, nafuatilia kupitia Instagram na baadaye yamekuwa. Tunamshukuru Mungu, Mungu ni mwema.
Yaani kweli ukiwa na imani na ukiwekea mkazo tu inakufikisha pale unapotaka kufika. Kama ulivyosikia kutoka kwa MC Simon Mzungu ameweza kuzungumza haya. Tuje kwenye kuizungumzia historia yako. MC Simon Mzungu ni nani? Mpaka kuja kuwa MC, mpaka umeanza kuimba na muziki wa gospel, ulitokea wapi na kwa nini uko hapa?
Asante. Kama ambavyo umesema, mimi naitwa MC Simon Mzungu, ni mwenyeji wa jiji la Mbeya. Nimesoma Mbeya, baadaye nikapata nafasi ya kuja hapa Dar. Kwa baada ya kuja Dar nikawa najishughulisha zaidi na uigizaji pamoja na uimbaji. Na dream yangu ilikuwa nije kuwa stand up comedian ambayo bado ipo. Lakini baadaye nikaachana na mambo ya sanaa ya kiulimwengu haya, nikageukia kanisani ambapo nimeshiriki sana kanisani katika maigizo ya Yesu na uimbaji pia wa kwaya kanisani KKKT Kinyerezi. Baadaye nikaamua sasa kujiajiri kama MC.
Watu gani wale umesema umezungumzia swala zima la kuanza ulipenda kuigiza. Kitu gani kilikusukuma kuanza kuingia kwenye industry ya maigizo? Kitu gani kilikusukuma kuingia huko? Ni nani alikuconvince na watu gani ulikuwa unawafuatilia kutokea huko katika historia yako?
Okay, kifupi ambao amenivutia ni wasanii mbalimbali, lakini mtu ambaye wa kwanza kabisa kunivutia kwenye sanaa alikuwa ni Sekion David ambaye alikuwa kwenye kundi la Original Comedy.
Huyu Seki wa The Comedy.
Seki wa The Comedy. Na brother Seki mara ya kwanza kabisa nilimuona tukiwa walikuja Mbeya, kundi la Mambo Hayo walifanya tamasha lao la maigizo. Kwa nikapata bahati nikaenda pale, kiingilio ilikuwa shilingi 1000. Tangu siku hiyo Seki aliniinspire sana. Kwa hiyo baada ya kuja Dar es Salaam nikaamua kuwatafuta kina Reina Kanumba, nikawafuata sana, lakini sasa walikuwa wananikwaza kitu kimoja, nenda rudi. Ukienda wanakuambia tupo location Bagamoyo, ukienda uje next week. Kwa hiyo nikaamua kuachana nao na nikajiunga na Mtitu Game, nikashiriki pale Mtitu Game, lakini nenda rudi nenda rudi zikaendelea. Nikaamua kujiajiri sana kuwa msanii binafsi, kufanya tu mambo yangu ya sanaa mimi kama mimi.
Turudi sasa kutazamia muziki wa Injili. Sasa hivi unaimba Injili na moja kati ya vitu ambavyo umenionyesha ni moja kati ya nyimbo yako ambayo umefanya na mwanadada anaitwa nani yule?
Julie, anaitwa Juliet.
Anaitwa Julie. Ile nyimbo ulitoa katika tenzi. Kitu gani kilikuconvince wewe kuingia kwenye Injili moja kwa moja? Kuna mtu alikwambia bro unaimba, ama uligundua una kipaji pia cha kuimba, ama Mungu alikupa talanta nyingi sana?
Okay, mimi naweza kusema mimi ni multi talented person, yani mtu mwenye vipaji mbalimbali, na nakuhakikishia kuna baadhi ya vipaji pia bado sijavifanya, kikiwemo hicho cha uchekeshaji, ambapo pia na dream kuja kufanya stand up moja comedian ya kipekee inakuja, lakini siku za mbele hiyo. Kwa hiyo katika uimbaji sasa wa Injili ni moja ya kitu ambacho nimekuwa nacho, na ninaimba ikiwa ni shukrani yangu kwa Mungu. Kwa sababu gani? Nilikuwa sina issue yoyote, nilikuwa nipo tu kama vijana wengine, sina mchongo, sina issue, lakini namshukuru Mungu nikawa nimepata nafasi, akanitafutia kazi, kazi nzuri ambayo ilikuwa inanipa mshahara mzuri. Umeona? Kwa ndio hivyo. Hilo ndio kubwa ambalo liliniconvince mpaka naimba.
Ni msanii gani wa Injili ambaye alikuvutia na ambaye anakuwa ni kivutio kwako mpaka hivi leo?
Msanii wa Injili ambaye amenivutia wapo wengi, kuna Boni Mwaitege pamoja na brother Emmanuel Mgaya, Masanja, Amekuwa ni sehemu ya watu ambao wameniinspire, na hata leo hii ukija kwangu na albamu zao nyingi na nyimbo zao pia zingine ambazo bado hata hazijatoka, lakini mimi ninazo.
Anaitwa Koi, anaitwa MC Mzungu. Moja kati ya MC wakubwa sana, lakini pia ni waimbaji wa Injili. Sasa kabla tujaje kwenye kuzungumzia masuala yako ya Injili, turudi kwenye shughuli yako ya MC. Rasmi rasmi mpaka sasa uko umedumu kwenye industry hii kwa muda wa miaka mingapi?
Okay, tangu nilipoanza mwezi wa 11 nitakuwa natimiza rasmi miaka 8 tangu kuanza kuwa MC, tangu sherehe yangu ya kwanza kufanya mpaka leo.
Na sherehe yako ya kwanza ulilipwa shilingi ngapi? Kuwa mkweli.
Okay, sherehe yangu ya kwanza ilikuwa ni bure tu. Ilikuwa ni sherehe yetu ya sister, walikuwa wana MC. Nimefika pale wakaniambia tulikuwa tuna MC but kwa sababu umekuja tunaamini wewe utaweza kuwa MC. Na kweli nikafanya wonders, na ndo mwanzo wa safari yangu.
MC gani alikuvutia?
Katika ma MC ambaye ananivutia, MC wangu mmoja aitwa Mambia, Mzee Mambia ndo ananivutia sana. MC Mambia ni role model wangu.
Ukiambiwa utaje ma MC watano unaokubali Tanzania, nitajie.
Okay, ma MC watano ambao nawakubali sana Tanzania.
Kianza kwa namba 1 kwa ranki zao, au kama hutoweza basi wataje tu watano kwa mtiririko.
Okay. Wa kwanza kabisa atakuwa ni MC Simon Mzungu. Wa pili atakuwa MC.
MC Simon Mzungu tunamfahamu. Taja watano nje ya MC Simon Mzungu.
Okay. Wa kwanza kabisa ambaye ananivutia ni MC Luvanda. Wa pili atakuwa MC Dr. Magige. Wa tatu atakuwa MC Mambia. Wa nne atakuwa Dr. Cheni. Alafu wa tano kuna MC mmoja ambaye namfuatilia sana na napenda, anaitwa MC Kwayu.
Okay, nilikuwa naye hapa MC Simon Mzungu kuweza kuzungumza mawili matatu kuhusiana na maisha yake, ni nani, anafanya nini na alitokea wapi. Mpaka sasa umeshatengeneza album?
Mpaka sasa album bado sijatengeneza, lakini nipo katika maandalizi ya kutengeneza album, na album yangu nitaita Kyala Mpala.
Ikiwa ina maana gani kwa mtu ambaye afahamu?
Mungu mpaji ni lugha ya Kinyakyusa.
Okay, tutegemee muda gani albamu inaweza kuwa iko tayari?
Baada ya miezi 6 nafikiri ijayo itakuwa rasmi tayari. Kwa sasa nipo kwenye maandalizi na nipo kwenye single yangu ya pili, nitaitoa mwezi wa 12, inaitwa Sidai Engai.
Okay, Simon, turudi kwenye kutazama changamoto. Umeniambia unaigiza, unaimba, ni MC. Vile vile ni mtu ambaye unafanya uchekeshaji. Unawezaje kuvimaintain vyote hivi na maisha yakaendelea?
Okay, kama ambavyo nimesema mimi ni multi talented person, mtu mwenye vipaji vingi. Kifupi mimi nilikuwa nafanya kazi kwenye duka la jeshi Airwing. Sasa kutokana na vipaji vyangu ili nilazimu kuacha ile kazi na kudili zaidi na vipaji vyangu. Kwa hiyo mimi huwezi amini, mimi tangu asubuhi nikiamka huwa nakaa na ofisi yangu, ndio sehemu hiyo ambayo nakaa naandika nyimbo zangu. Na hivi vitu ipo hivi, kuna muda unaweza ukawa na muda ya kuandika labda nyimbo, kuna muda na muda ya movie, kuna muda ndo mambo ya MC, inakuwa kama hivyo. Kwa hiyo muda nao wa kutosha, kwa sababu mimi sifanyi kazi nyingine isipokuwa hizi hizi tu vipaji vyangu.
Changamoto zikoje kwenye kuweza kukamilisha haya mambo yote matatu? Tumeshuhudia kuna kwamba mtaka mawili moja umponyoka, ni maneno ya Waswahili husema hivyo. Unawezaje yani changamoto, unawezaje kuzishinda changamoto ambazo muda huo watu wanakuhitaji kwenye UMC, muda huo unahitajika una show labda Dodoma let's say, muda huo labda unahitajika sehemu fulani, unawezaje kujigawa hapo?
Changamoto katika kazi zangu, mimi nafikiri changamoto kubwa ambayo napata ni hela. Unajua siku hizi bana kila kitu ni fedha, tofauti na zamani. Na kitu ambacho nimenotice ni kwamba no matter una shughuli nzuri kiasi gani, lakini mwisho wa siku hela ni moja ya kitu ambacho kitakupandisha kwenye ngazi. Sasa mimi kama mimi huwa na watu ambao nashirikiana nao. Kuna rafiki yangu anaitwa Katias Mbeta pamoja na mdogo wangu mmoja anaitwa Isaac, ambapo ndio tupo kwenye hiyo ofisi tukiwa na ratiba kwa mfano ya sherehe. Kawaida mteja huwa anatupa advance, tunaandika kabisa kwenye kitabu na kusaina naye mkataba. Kwa hiyo inakuwa inajulikana kabisa tarehe fulani kuna kazi ya mtu hivi hivi, ili kutokuleta complication.
Okay, neno la mwisho la kuweza kumwambia mtazamaji ambaye anakutazama kutokea Masanja TV, unamwambiaje akitaka Pata anakupataje? Na tumeona vijana wengi sasa wamebweteka wakisubiri ajira, lakini wewe umesema uliacha kazi ukajiajiri na umeona mafanikio yake. Unataka kumwambia nini mtazamaji ambaye anakutazama kutokea kwenye MTV ama Masanja Television?
Kitu ambacho naweza nikawaambia vijana kwa siku hizi, waachane na maisha ya kuiga. Vijana wengi sana wakiamka kuanzia asubuhi mpaka jioni wanapenda kumwangalia Almasi, wanapenda kumwangalia Alikiba, wanapenda kumwangalia Wema, ambapo hawajifunzi kitu kupitia watu. Lakini mimi ningependa kusema waanze kuwafollow watu ambao watawafanya wapande ngazi. Kuna watu ambao tumeshuhudia walitoka kutoka chini na leo wapo juu, wakiwemo brother yetu Masanja. Kuna watu kama Masanja, kuna watu kama kina Pilipili, kuna watu kama kina MC Luvanda na wengine ambao wamekuwa ni role models. Kwa hiyo vijana nashauri waachane na maisha yale ya Instagram, waishi katika maisha halisi. Kubwa zaidi napenda kusema kwamba don't, Waingereza wana msemo wao wanasema be yourself, not no one else, because everyone else has taken. Kwamba kuwa wewe, kila mtu ni mtu. Kwa hiyo ningependa kuambia kwamba wawe wenyewe zaidi. Wanaweza kunipata pia katika Instagram katika MC_Simon_Mzungu au katika Facebook MC Simon Mzungu. Vile vile wanaweza kunipata katika namba yangu ya simu ambayo ni 0714667666. Kifupi, mi dream yangu ni kuwa MC wa Tanzania nzima, kwamba natamani leo niwe Mbeya, kesho niwe Tanga, kesho niwe Mwanza, kesho niwe Arusha. That is my dream. Na kauli mbiu ya huduma yangu mimi inaitwa huduma bora yenye hadhi ya nyota 5 daima. Nashukuru sana.
Umezungumzia sana swala la UMC na nini na nini, lakini hujagusia zaidi kwenye swala pia la uimbaji. Unawaambia nini mashabiki ambao inawezekana wanakufuatilia, kwa sababu nimeona katika nyimbo zako video bado hujatoa. Washabiki ambao wanataka kukusikia wewe kwenye mziki wa Injili, unawaambia wategemee nini kutoka kwako?
Okay. Kwa mashabiki wa muziki wa Injili, kama ambavyo nimesema, mwezi wa 12 nitatoa video yangu na audio ya nyimbo ambayo inaitwa Sidai Engai. Kwa jiandae na nyimbo hiyo Sidai Engai ambayo nimeimba Kimasai. Kwa wajiandae, na baada ya hapo nafikiri itakuwa ni nyimbo kwa nyimbo, nyimbo kwa nyimbo, ili tuweze kuwachosha. Kifupi tu, nyimbo yangu iliyopita ni siku nilitoa katika sikukuu ya Pasaka. Ambayo ni audio nilitoa katika sikukuu ya Pasaka. Kwa hiyo ukitizama ni muda mrefu kidogo hapa sijatoa nyimbo mpya mpaka hiyo mwezi wa 12.
Okay, tumemsikia MC Mzungu ama Simon Mzungu akiwa amezungumza mambo mengi sana, lakini kabla ya yote nataka tuache na kitu kimoja. Nataka tusikie sauti yaliyomo yamo. Tupe kapera kidogo bro, kwa ile ya nyimbo yako mpya ambayo umeiachia.
Okay. Kwa ambayo natarajia kuiachia. Okay. Kipande changu kinasema e papa yeyo enini noki sidai engai. Vitu kama hivyo. Kwa hiyo watu wanaiba nyimbo mzee, wanaiba idea. Kwa hiyo
Hiyo sitakuwa ya kwanza kutoka Masanja TV, atakayeimba mimi namshtaki.
haya. Okay. Tate na mami tegelezeni, zumbe Yesu ni mtana. Kwa hapo tunaitikia ni mtana. Sasa nataka na wewe tushirikiane. Tate na mami tegelezeni, zumbe Yesu ni mtana. Zumbe Yesu, zumbe Yesu, zumbe Yesu.
Ni mtana, ni mtana, ni mtana. Inatosha. Naam, alikuwa MC Simon Mzungu akiwa ameeleza mambo mengi sana kuhusiana na historia yake na maisha yake kiujumla. Mimi naitwa Maurice Mongondo kutokea Masanja Television, we do gospel. Endelea kuifuatilia Masanja TV kunako Facebook, Masanja TV kunako Instagram, lakini pia YouTube tunatumia Masanja TV hivyo hivyo. Endelea kusubscribe pia ili uweze kuwa wa kwanza kupata updates mbalimbali na habari zote ambazo tunakusogezea, na nikukumbushe soon magazetini leo kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Morris Mongondo ndio jina langu, aliyeko nyuma ya kamera anaitwa Koile Themon. Kwa niaba ya sina la ziada. Mungu akubariki sana na uzidi kushinda salama. Asante.
Masanja Television, we do gospel.